بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه جزاك الله خير وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darsa yetu ya kitabu Al-Adab al-Mufrad Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, tulifikia katika hadithi ya 699. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا علي قال حدثنا مروان بن معاوية قال حدثنا عبد الواحد بن أيمن قال حدثنا عبيد بن رفاعة الزرقي عن أبيه قال: لما كان يوم أحد وانكفأ المشركون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استووا حتى أثني على ربي عز وجل. فصاروا خلفه صفوفا، فقال: اللهم لك الحمد كله أنت، اللهم لك الحمد كله، اللهم لا قابض لما بسطت، ولا مقرب لما باعدت، ولا مباعد لما قربت، ولا معطي لما منعت، ولا مانع لما أعطيت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إني أسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. اللهم إني أسألك النعيم يوم العيلة، والأمن يوم الهرب، والأمن يوم الحرب. اللهم عائذا بك من سوء ما أعطيتنا وشر ما منعت منا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم قاتل الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك، واجعل عليهم رجزك وعذابك. اللهم قاتل الكفرة الذين أوتوا الكتاب إله الحق. قال علي: وسمعته من محمد بن بشر وأسنده ولا أجيء به. رحمك الله. لما كان يوم أحد وانكفأ المشركون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استووا حتى أثني على ربي عز وجل. مسكوه. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila wakati alikuwa akimuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tunaona katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba wake kupanga safu nyuma yake. Fasaru khalfahu sufufan, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Faqal, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam: Allahumma lakal hamdu kulluhu, Allahumma la qabidha lima basatta, ay la mudayyiqa lima wasa'ta. Allah subhanahu wa ta'ala akimkunjulia mja wake hakuna yoyote anayeweza kumtia dhiki, akawa atamfungia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia. Wala muqarriba lima ba'adta, na Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo liwe mbali na mja wake hakuna anayeweza kulikaribisha.
liwe ni la kheri au la shari, hakuna anayeweza kulileta isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Wala mubaida lima qarrabta, na kile ambacho Allah atataka kiwe karibu na mja wake hakuna anayeweza kukiweka mbali. Wala mu'tiya lima mana'ta wala mani'a lima a'taita. Hii tulieleza katika adhiya zilizopita. Allah subhanahu wa ta'ala akizuia hakuna anayeweza kumpa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akitoa hakuna anayeweza kuzuia. Allahumma absut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala amkunjulie katika baraka zake na rehma zake na fadla zake na riziki yake. Allahumma inni as'aluka an-na'ima al-muqima alladhi la yahulu wa la yazul, ay la yatahawwalu. Neema ambayo haibadiliki, na neema hii ni ya wapi? Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inni as'aluka an-na'ima yawma al-'aila. Al-'aila yani al-faqr wal-haja. Umuomba Allah subhanahu wa ta'ala neema zake wakati watu hupatwa na ufakiri na haja. Wal amna yawma al-harbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aomba amani wakati wa vita. Allahumma aidhan bika min su'i ma a'taytana. Ay qad taqa'u al-ma'siyah fi ar-rizq alladhi yu'tahu ar-rajul bitarki ma yajibu alayhi min az-zakah. Ajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mabaya ya kile ambacho Allah amempa mja. Huenda Allah akakufungulia katika riziki, akakupa utajiri, kisha ndani yake kukawa kuna shari. Kama kwa mfano asiwe ni mwenye kutoa zakaa ambayo Allah amemwajibishia. Kwa hivyo ajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na jambo kama hili. Wa sharri ma mana'ta minna, ay min alhasadi wama yatawalladu min alhasad. Ajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na hasad na kile kinachotokamana na hasad. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. كفر معروف، والفسوق الخروج من الطاعة، كتوكا جاء طاعة يا الله سبحانه وتعالى. والعصيان العاصي لا يمتثل أمر سيده. عاصي ni yule ambaye amrishwa asitekeleze maamrisho. Kwa hivyo muomba Allah subhanahu wa ta'ala asikujalie katika wao. Waja'alna minar rashidin, waliongoka kufuata njia sawa. Allahumma tawaffana muslimin wa ahyina muslimin wa alhiqna bis-salihin ghayra khazaya, wa huwa man waqa'a fi dhulli al-ma'siyah. Aliingia katika khazai ni yule ambaye yuko chini ya udhalilifu wa maasi aliyoyafanya. Wala maftunin, ay ghayra waqi'ina fi alfitnati ad-diniyya walbaliyati al-ukhrawiyya, tusiwe katika wale ambao tutaingia katika fitna za dini au tutatiwa mitihani katika dini yetu. Kisha akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amnusuru. Allahumma qatil al-kafarata alladhina yasudduna an sabilik ويكذبون رسلك واجعل عليهم رجزك وعذابك. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala hawaangamize kufara wanaopinga na kuzuia watu kutokamana na kuifuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wanaokadhibisha mitume wa Allah, na ajalie adhabu yake juu yao.
Allahumma qatil al-kafarata alladhina utul kitaba ilaha al-haq. Na pia akawaapiza Allah awaangamize kufar katika wale aliyowapa vitabu kabla yetu, yani Yahud wa Nasara. Na hapa kuna ushahidi wa wazi kuwa Mayahudi na Manasara waitwa nani? Kafara, kufar. Kinyume na baadhi ya watu leo ambao hufanya tamyia katika dini yao mpaka kufikia kuogopa kusema wale ni kufar, au baadhi ya vijana kwa kuwa wapenda kufar mpaka hawataki waitwe wale ni kufar. Na mchezaji wake mpira mpenda, mchezaji mzuri wa mpira, lakini yule ni mnasara. Akiambiwa yule ni kafir, hivyo unavyofanya sivyo, sema asikafiri yule, yule mnasara, ama yule si kafiri, ni Myahudi. Myahudi ni nani? Innal ladhina kafaru min ahli alkitab. Allah amewaita kuwa wamefanya nini? Wamekufuru, ni kufar. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yu'khadhu min alhadith bayanu ahamiyati ad-du'a waqt alqital, fa inna al-'abda yakunu fi hajatin muliha ila ta'yid Allah wa nasrihi. Umuhimu wa kuomba dua, haswa dua hii iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa vita, kwani mja wakati kama ule amuhitaji sana Allah subhanahu wa ta'ala ampe nguvu na amnusuru. Thania, hirs Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala ta'lim an-nas al-khair. Pupa aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwafundisha watu kheri, kuwafundisha masahaba dua jami' ambayo ina faida kubwa kama hii tuliyoisoma. Fihi bayan anna al-'abd al-mu'min yataharra an-najata wal-fawza wal-falah wa yasluku asbabaha musta'inan billahi azza wa jalla. Pia tubainishiwa hapa kuwa mja mu'min atakikana ajibidishe katika kutafuta kufaulu na kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na afuate njia za kufaulu, na katika hilo atake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alaina an najtahida fi ma'rifati ad'iyati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa fi ma'rifati adhkarihi. Ni juu yetu sisi Waislamu leo tujitahidi sana katika kujua dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika kujua adhkar alizokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizisoma. Fa fi dhalika albarakatu kulluha, ndani ya dua alizozisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam au alizoziomba Mtume sallam na adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja kuna baraka yote. La fi tilka al-ad'iyati al-mukhtara'a التي يعتمد الناس فيها السجع ما أشبه من غريب الدعاء. Kinyume na hizi dua ambazo leo zimezoeleka, almuhim kuna sajaa yaisha na herufi moja, jamaa wakawa wasikia raha zile dua zinavyoishia, na makhurafi wanao sana ama zile dua zile ambazo mwisho waishia na herufi moja, alafu utawasikia yule mmoja akiomba wale wengine wamaliza ha na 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 na, wewe wamaliza tu, ndo dua hivyo omba. Ha, Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa julusana wa kadha wa taubatana, yani Sikia raha ile ikiwa zaisha zote kwa herufi moja, raha kabisa. Lakini zilizo na baraka zaidi ni dua alizofundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu watakana washikamane sana na dua alizoziomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kule kufuata adhiya ambazo zina saja na zina mambo ya ajabu ajabu ndani yake, ha? Jabbarutika ya jabbaru jabbar, usikia jabbaru jabbaru tutu jabbar, akaanza kufanya jambo kama ni mzaha, yani wasikia raha ile kwa tajo tajo herufi fulani pale arukaruka hivi, ha, unasikia hiyo. Wewe ukati ya dua fupi, tuseme katika salat at-tarawih, katika witri, yule anayeswalisha witri akaleta dua al-qunut iliyothubutu kwa Mtume sallam peke yake, kisha akarukua. Kuna wazee hutoka akasema, basi ajuaje dua yule, ashamsikia fulani, sio? Ataja imam katika imma wa haram ambaye dua yake pengine ni 27 peke yake ndio yaleta dakika 45. Yeye ataka kila siku kuanzia mwanzo, Allahumma ja'alna 'inda khatmi al-Qur'ani min al-faizin, kuanzia siku ya mwanzo, Allahumma inna nashkuruka wa nahmadu ala khatmi kitabik, ndo anza alif lam mim bana, ala khatmi kitabik. Kwa nini? Imamu amesikiza ile dua mpaka akaihifadhi vile vile katika kaseti ile ya juzu amma maa dua. Kuna mmoja namjua akikosea yuarejea tena nyuma, kama vile ni aya yani, sababu ataharibu kule mbele. Sasa yuarejea nyuma, kisha ndio yazileta vizuri, kisha zaja we kila siku utasema uko kama dakika 20, 15, 20 ni dua peke yake, ndefu sana. Kwa wale wenye kufahamu wajua kuwa hili ni kosa, si sawa hivi anavyofanya. Lakini kwa maskini awamu ambao hawaelewi, usema uona sasa bana dua kama hizi, ya wail al-imam. Lau kama siku moja atasema leo basi kunuti misiileti, wacha tuswali bila kunuti, mfano yani. Akaendelea salatu witr akamaliza. Subhanallah, dhajja fi almasjid, fujo. Kwa nini akufanya? Kwa nini? Fakullu dhalika la yuqarribu min rabbi samawati wal ard, la yuqarribu min Allah illa al-ikhtifa bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kinachotukaribisha sisi na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ikiwa tutawacha kufuata nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ukaona waomba dua nyingi lakini hazikubaliwi. Kwa nini? Kwa sababu kufuata njia aliyokufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hukukatazwa ikiwa mtu hajui Kiarabu aweza kuomba dua yake kwa lugha yake, la basi, haina shida yoyote. Lakini tutasema ni ubora zaidi kushikamana adhiya za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu ajibidiishe katika kujifunza adhiya za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo nitasimamia hapo insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.